Sasa taarifa zilizotufikia hivi punde ni pamoja na mmiliki wa Telegram kukamatwa huko Ufaransa. Sasa stori iko hivi, bilionea na mwanzilishi wa mtandao wa Telegram anaenda kwa majina ya @Pavel Durov amekamatwa nchini Ufaransa kulingana na ripoti za habari za ndani. Mjasiriamali huyo wa teknolojia mwenye umri wa miaka 39 aliripotiwa kuzuiliwa wakati ndege yake binafsi ilipowasili kwenye uwanja wa ndege Le Bourget uliopo nje kidogo ya jiji la Paris. Unaona, inadaiwa kwamba kukamatwa kwa Durov kunafuatia hati ya upekuzi inayohusiana na uchunguzi wa utendaji wa kudhibiti program na uwezekano wa uhalifu unaofanywa kupitia Telegram. Hata hivyo, polisi wa Ufaransa, Wizara ya Mambo ya Ndani na wana Telegram ambao wametoa maoni kuhusu madai hayo. Telegram imekuwa ikikabiliwa na kuchunguzwa kwa matumizi yake katika shughuli mbalimbali za uhalifu ikiwa ni pamoja na utakasaji fedha, biashara ya dawa za kulevya na usambazaji wa maudhui haramu. Programu hiyo pia imetumiwa na wanaharakati wa mrengo mkali wa kulia ambayo hivi karibuni ilisababisha machafuko nchini Uingereza. Sasa vipi, Telegram itakuwa mbioni kufungiwa? Maana ni miongoni mwa mitandao ambayo inatumiwa na watu wengi sana nchini, japokuwa madai yake kama hayo, maudhui haramu, utakatishaji wa fedha na vitu vingine mbalimbali kadha wa kadha ambavyo vinaendelea kuchunguzwa, na mpaka sasa hivi mmiliki ameshakamatwa na kuwekwa ndani. Kipi kitafata? Kufungiwa kwa mtandao huo ama kesi hii itaendaje? Mimi nakusisitiza tu uendelee kukaa karibu na simu yako kwa sababu CFM ndiko sehemu pekee ambayo stori zote zinazoendelea ndani na nje ya nchi zinapandishwa hapa, na utapata kufahamu vitu vingi sana ambavyo vinaendelea ndani na nje ya nchi. Kwa sasa ni kuhusiana na mmiliki wa Telegram ambaye amekamatwa huko Ufaransa. Ripoti zaidi nitazileta kupitia CFM pale tu ambapo taarifa zitatoka, nitakuwa wa kwanza kabisa kukunotify. Kwa hiyo kuwa mjanja, endelea kuishi ndani ya CFM.